Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Alaikum mpenzi mfuatiliaji wa Hightech TZ, karibu tena kwenye Sports Updates, tukiendelea kuletea zile info kali zilizo happen upande wa 255 nikiwa cha Tanzania. Leo tukiwa tunakuletea masuala ya michezo yaliyo happen upande wa Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara, ni kwamba nitaanza na issue ya usajili. Ikumbuke kwamba timu nyingi zikiwa zinafanya usajili kuimarisha vikosi vyake kwa msimu huu wa 2019 2020. Sitoachana na timu ya Yanga Sports Club, lakini bado pia na timu ya Simba Sports Club. Ni timu ambazo zitashiriki klabu bingwa Afrika, kwa ni timu ambazo zimefanya usajili mkubwa kuimarisha vikosi vyake zikiwa zinaelekea wiki za mwisho kuanza ligi kuu Tanzania bara, lakini bado pia na kombe la klabu bingwa Afrika. Ikumbuke kwamba kombe la klabu bingwa Afrika msimu huu litaanza mapema mwezi Agosti 2019. Ya, ni kwamba hatimaye timu ya Yanga Sports Club wamepata saini ya mchezaji ambaye ni hatari. Timu ya Yanga Sports Club wamefanya kubwa kuliko baada ya kusajili mchezaji ambaye ametoka timu ya Simba Sports Club, nikimaanisha Emmanuel Okwi Muganda ambaye amechezea timu ya Simba Sports Club misimu miwili. Ni kwamba Emmanuel Okwi ni mchezaji ambaye amefanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu uliopita, nikimaanisha msimu wa 2018 2019, lakini bado pia imesaidia timu ya Simba Sports Club kufikia robo finali ya klabu bingwa Afrika. Hatimaye mkataba wake ukawa umeisha kwa msimu huu uliopita, lakini akawa hajaongeza mkataba mwingine na kutimkia Uarabuni. Lakini kuna stories zinasema kwamba Emmanuel Okwi kutimkia Uarabuni ni issue ambayo walifanya tu kuziba pengo fulani hivi, lakini kuna vitu wakawa wameficha ficha. Ni kwamba Emmanuel Okwi anatua ndani ya Yanga Sports Club. Kuna tetesi na habari zinazosema kwamba tayari Emmanuel Okwi yuko kwenye rada za timu ya Yanga Sports Club, yuko anafanya mazungumzo. Huenda mkataba wake aliosaini Uarabuni ukapinduliwa na timu ya Yanga Sports Club na kujiunga na timu ya Yanga Sports Club msimu huu wa 2018 2019, I mean 2019 2020. Kwa hiyo habari ndio hiyo, Yanga zile nafasi ambazo zilikuwa zimebaki wazi za wachezaji wa nje, Emmanuel Okwi tayari anatua ndani ya Yanga Sports Club kutumikia timu hii kwa msimu huu wa 2019 2020. Tutegemee nini Emmanuel Okwi baada ya kuwa ametumikia timu ya Simba Sports Club, lakini pia anarudi tena Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu akiwa na timu ya Yanga Sports Club. Nikumbuke kwamba klabu bingwa Afrika ndio kombe pekee ambao kwa vilabu vya Afrika ndio kombe kubwa na ambalo lina pesa kubwa. So Emmanuel Okwi atafanya nini kusaidia timu ya Yanga Sports Club kwa msimu huu mara baada ya timu ya Yanga Sports Club kumaliza muda mrefu haijashiriki kombe hili? Na ikumbuke kwamba timu hiyo ikiwa imejipanga kwa kufanya usajili mkubwa hata kutoa kombe hilo la klabu bingwa Afrika, lakini bado pia na kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Msimu uliopita timu ya Yanga Sports Club zilikuwa tetesi kwamba kutokuwa na uongozi imara, lakini bado pia na uchumi kuyumba ndicho kilichosababisha kutokufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa msimu huu wakiwa wana uongozi imara, lakini bado pia wakiwa na uwezo wa kifedha, watafanya nini katika kombe la klabu bingwa Afrika, lakini bado pia na kombe la ligi kuu Tanzania bara? Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Je, Emmanuel Okwi akishatua Yanga Sports Club ni kipi kitaendelea baina ya wapinzani, nikimaanisha Msimbazi, timu ya Simba Sports Club ambaye alikuwa ni mchezaji wao hatari ambaye alikuwa akiaminika. Habari ndio hiyo. Na kama bado hujasubscribe Hightech TZ, hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata info kali zilizo hapa ni upande 255 ni kwenye Tanzania. Ukiwa na the baddest presenter HAMMAD_1 kabisa, au unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram Hazamadi Sport, lakini pia na mtandao wa Facebook Hazyoung TZ. Usichoke kutazama Hightech TZ. Thanks for listening.